Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh sahibatan wala walada wassalatu wassalamu ala man jaa bitawhidi waddin. Amma ba'du, faya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ikhwatul izza, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na shukrani za dhati ziende kwa bwana wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba ametuletea hii dini ya Uislamu, na si kwa ujanja wetu au na kujifahiri kwetu kwamba tutafika hii siku ya leo ambapo kwamba ni siku tukufu. Ndugu zanguni Waislamu, tulikuwa tukiendelea na kitabu chetu ambapo kwamba kinaitwa Tanbihul Ghafilin, na tumefika katika mada ambayo kwamba ni ahwalul qiyamati wa afzaiha, hali za kiyama na yale mambo ambayo au na mababaiko ambayo kwamba tutakuwa nayo katika hiyo siku ya kiyama. Sheikh Rashid jana alielezea kwa urefu na alielezea kwamba baada ya kuja sisi tufufuliwe, kuna mambo ambayo kwamba tutayapata, kuna mambo ambayo kwamba yatatutokea sisi, mambo ya dhiki ambayo kwamba jana ametuelezea. Jambo la kwanza, joto litakuwa kwenye ardhi, litakuwa joto na kila joto litakaa kulingamana na yale madhambi ambayo kwamba umeyafanya wewe. Kama wewe madhambi yako ni mengi, basi lile joto basi litakuwa ni jingi. Wengine litafika kwenye magoti, wengine litafika kwenye tumbo kama venye Sheikh Rashid ametuelezea, wengine litafika mpaka kwenye mdomo. Lakini hatujui kwamba tutakuwa wapi au kila mtu wakati huo atakuwa hali gani. Na kuna wale ambao kwamba watakuwa wamefanya mambo mema, basi Mwenyezi Mungu atawasahalishia hayo, na insha Allahu aminin, atawaweka katika vivuli vyake ambavyo kwamba ametuambia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tunamwomba Mwenyezi Mungu insha Allahu siku hiyo ambapo kwamba itakuwa ni siku nzito, siku ambapo kwamba tumeelezewa jana, siku ambapo kwamba mtoto atamkimbia mamake na mtoto atamkimbia babake, kwa sababu kila mtu ako na jambo lake ambalo kwamba linamshughulisha. Kwa hiyo tunaendelea katika mada jana, tunaendelea katika darsa la jana ambapo kwamba tumekomea. Leo tunaendelea katika hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Ibn Abbas radhiallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, an Rasulillahi, kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu amesema katika hadithi yake tukufu, lam yakun nabiyun qattun, hakuwahi kuwa nabii yoyote katika ulimwengu, illa kanat lahu da'watun mustajabatun, alikuwa akiwaombea dua umma wake. Kila nabii ambaye kwamba aliishi katika hii dunia, bali alikuwa akiwaombea dua umma wake, Nabii Adam mpaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata wakati ambapo kwamba anakufa alikuwa akilalamikia umma wake, anasema ummati, ummati, ummati. Ewe Mwenyezi Mungu, ninakuomba umma wangu wasahalishie. Angalia madhambi ambayo kwamba tunafanya katika hii dunia sahihi, madhambi ambayo kwamba hata Iblisi mwenyewe akituona au laiti kama mfano anamuona mtu anasema, ya Rabbi, angalia mi mwenyewe ninafanya madhambi, mi mwenyewe ninafanya mambo makubwa makubwa, lakini hawa umma wa sahihi wamezidi madhambi mengine hata mi mwenyewe sijui kwamba ametokea wapi. Lakini kwa ajili ya dua ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatujagharikishwa. Watu wa Nabii Nuh, watu wa Nabii Lot wote wameenda, watu wa Nabii Swaleh wote wameenda. Lakini kwa nini sisi tunafanya madhambi makubwa makubwa, lakini Mungu anatuangalia madhambi ambayo kwamba hata Iblisi mwenyewe anashangaa, haya madhambi yametokea wapi? Ndugu zanguni, katika hadithi mtume alikuwa na maswahaba zake, ndio anaendelea kuambia hii hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Ibn Abbas. Akaendelea mtume akasema, faajalaha fi dunya, basi kila mtume alikuwa akiomba dua na alikuwa akikimbilia hiyo dua katika hii dunia.
Na akaendelea, wa inni, na mimi, Mtume sasa anaambia maswahaba, na mimi istakhbatu da'wati shafaatan li ummati yauma alqiyamati, na mimi nimeificha dua yangu, nimeuficha uombezi wangu ili kuwaombea umma wangu siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba itakuwa nzito, mali na watoto wako hawakutunufaisha siku hiyo. Mtume akaendelea kuambia maswahaba zake, ala wa ana sayyidu waladi Adama, hakika mimi ndiye kiongozi wa Adam siku hiyo. Wala fakhra, Mtume akasema mimi nawaambia hivi na wala si kwamba mimi najifakhiri, hapana. Akaendelea Mtume, wa ana awwalu man tanshaqu anhu al-ardu, na mimi ndiye wa kwanza ambaye kwamba ardhi ikipasuka basi nitakuwa ndo wa kwanza kutoka katika ardhi. Tumeelezewa huko mwanzo, wakati watu wakifa na parapanda likija likivuviwa kwa mara ya tatu, watu watatoka, lakini mtu wa kwanza kutoka atakuwa Nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wala fakhra. Mtume akaendelea akasema, ni kweli mimi nitakuwa ndo wa kwanza kutoka, lakini nawaambieni haya maneno na wala sijifakhiri mimi kama mtume. Fayatuna Adama alayhi salam, Nabi Adam na yeye atakuwa ni miongoni mwa wale ambao kwamba atakuwa ni mwenye kutoka pia. Akaendelea Mwenyezi Mungu, yashtaddu yaumul qiyamati, watu siku hiyo watakuwa na shida, ghammuhu wa karbuhu finnasi, watakuwa na dhiki na watakuwa na shida siku hiyo, hawatakuwa na amani. Wakati huo bado Mwenyezi Mungu hajaanza kuwahesabu watu wa peponi waende wapi, watu wa peponi, watu wa motoni. Watu wamesimama, jua limeletwa karibu, jasho, moto, mchanga moto umekuwa ni mkali. Siku hiyo watu hawana amani. Mtume anaelezea kuambia maswahaba zake, fayakuluna lahu ya abal bashar, fayatuna Adama alayhi salam, na watu siku hiyo watamwendea Nabii Adam kwa sababu itakuwa dhiki zimezidi, na watu wakati huo walikuwa wamesimamishwa miaka 40. Basi watu wataangalia hapa, hali imezidi, tunapata dhiki, twendeni kwa Nabii Adam, huenda atatushufaia, huenda atatujalia, amwambie Mwenyezi Mungu kwamba tupate kuhukumiwa. Fayakuluna lahu fayatuna Adam alayhi salam, watamwendea Nabii Adam. Fayakuluna lahu, basi watu watasema kumwambia Nabii Adam, ya abal bashar, ewe baba wa viumbe, ewe baba wa wanadamu, ishfa lana ila rabbika, tushufaie sisi kwa Mola wako. Fayakulu, Nabii Adam atasema, lastu hunaka, mimi siko hapa, inni kad ukhrijtu min aljannati, mimi mwenyewe nimetolewa peponi, bikhati'ati walasta yuhimmuni alyawma illa nafsi. Nabii Adam atasema mimi mwenyewe nimetolewa peponi, kwa hiyo hii siku ya leo mmekuja kwangu, kweli mimi ni nabii, lakini mimi mwenyewe kuna jambo ambalo kwamba linanishughulisha mimi mwenyewe kwa nafsi yangu. Katika kiswa maarufu tumeelezewa katika vitabu na katika hadithi na katika Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati Nabii Adam alipoumbwa yeye na bibi yake Hawa walipowekwa katika pepo, Iblis akawa ni mwenye kuwashawishi mpaka wakakosea yale ambayo kwamba wamewekewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Nabii Adam atasema, mimi ukweli hapa, mimi mwenyewe kuna jambo ambalo kwamba linanishughulisha. Walakin, na Nabii Adam ataendelea kusema, itu ila Ibrahima, nendeni kwa Nabii Ibrahimu alladhi, ambaye kwamba ittakhadhahu Allahu khalilan, ambaye kwamba Mwenyezi Mungu alimfanya ni rafiki yake wa karibu zaidi. Mimi sina uwezo kama huo, nendeni kwa Nabii Ibrahimu. Wanadamu siku hiyo Watakuwa hawana amani, watashikana wakiwa wengi, wanaenda kwa Nabii Allahi Ibrahim alayhi salam. Wakifika kwa Nabii Allah Ibrahim watasema, ya Nabii Allah, ishfa lana ila rabbika liyuqdiya bainana, tushufaie kwa Mola wako ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ili apate kutuhukumu sisi, dhiki zimeisha, zimezidi, wale wa kwenda peponi ili wapate kwenda na wale wa kuingia motoni wapate kuelekea. Fayaqulu, Nabii Adam atasema, hunaka, mi mwenyewe inni kadhabtu fil islami thalatha kadhibati, mimi mwenyewe nimezungumza katika Uislamu, mimi mwenyewe nimezungumza urongo katika dini, sijui kwamba hii siku ya leo mimi mwenyewe nitakuwa vipi. Kwa hiyo ina maana ya kwamba hata kwangu hamna usaidizi ambao kwamba utatokea. Mtume wa Mwenyezi Mungu akaendelea kuambia maswahaba, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, athalathatu jadala bihinna an dinillahi ta'ala, anajadili yale mambo matatu ambayo kwamba Nabii Adam amewaambia watu kwamba mimi nimezungumza mambo matatu urongo. Je, haya mambo matatu ni yapi? Mtume wa Mwenyezi Mungu anawaelezea maswahaba, anasema ihdahum, mojawapo ambalo kwamba limemfanya Nabii Allah Ibrahim amedanganya katika kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Suratu Swafati aya ya 88 kuelekea 89, anasema fanadhara nadharatan fi nujumi faqala inni saqimun. Nabii Allahi Adam akatizama angani nyota na kusema mimi ni mwenye ni mgonjwa. Je, ni sehemu gani au ni wakati gani ambapo kwamba aliyasema haya maneno Nabii Allah Adam wa Nabii Allah Ibrahim? Nabii Allah Ibrahim wakati wake kulikuwa na ushirikina mwingi, walikuwa watu wakiabudu masanamu kwa wingi. Siku hiyo wale washirikina walikuwa na sherehe yao kubwa sana, wanaenda kuwaombea au kuwaomba wale masanamu ambao kwamba wanaabudu huo wakati. Nabii Allahi Ibrahim akawa amelala. Alipolala, walipomwambia, akawa yeye anatizama nyota, akasema mimi msinchukue, mimi ni mgonjwa hivi sasa. Kwa nini Nabii Allahi Adam, Nabii Allah Ibrahim anawaambia mimi ni mgonjwa? Anawaambia ili asipate kwenda katika zile miungu yao ambao kwamba wanaiabudu, na anawaambia au anatumia akili ya kwamba hizi vitu au haya masanamu hayafidishi chochote katika dini yetu. Hiyo anasema katika vitabu, anasema ni atauria. Ametumia hikima hali ya juu, yani amezungumza urongo, lakini ni pointi ambayo kwamba inawagusa wao au ni pointi ambayo kwamba imelenga katika jambo lao mahsusi. Mtume akaendelea kusema wathaniyatu qauluhu, wathaniyatu, na pili yake qauluhu, katika kauli yake bal fa'alahu kabiruhum hadha, katika Suratul Anbiya aya ya 63 amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali mkubwa wao ndiye aliyefanya hili. Wakati wale makafiri walipoenda kule katika sherehe zao za kishirikina, wakati wanarudi sasa, waliwaona masanamu yao wote wamevunjwa. Alafu lile shoka kubwa, yule sanamu kubwa sasa ndo akaekwa shoka lake katika kichwa. Walipokuja wakauliza, vipi hawa wote wamevunjwa na huyu bado yuko hai na shoka lake liko hapa juu? Kuna mmoja wao akasema, huyu si mwingine ni Nabii Allahi Ibrahim, hakuondoka hapa, alikuwa amesema yeye ni mgonjwa, yuko hapa hapa. Wakamwita Nabii Allahi Ibrahim. Nabii Allah Ibrahim alipofika wakamuuliza, vipi hawa, mbona wewe umekaa hapa ukawavunja vunja hawa? Nabii Allah Ibrahim akasema, mi sijui, muulizeni huyo mkubwa wao, huyo ndiye ambaye kama amewavunja vunja hawa wote.
Wale akasema, sasa hawa watazungumza vipi hawa? Huyu atavunja vunja vipi huyu na hazungumzi? Na wala hawezi tembea wala kushika upanga wala shoka. Nabii Allah Ibrahim, hapo ndio sehemu ya pili ambapo kwamba aliwahi kuzungumza urongo. Haina maana kwamba amezungumza ule urongo wetu ambao kwamba tunaufanya wa dhahiri, ila amezungumza urongo ambao kwamba una mazingatio ndani yake, ambao kwamba Waarabu wanasema ni atauria. Ina maana ya kwamba hili jambo ambalo kwamba mnalifanya ni la kishirki, si jambo la ukweli. Huyu si Mungu. Mungu anaweza fanya kitu, bali haezi jikalia tu kama mzoga. Na akaendelea Mtume wa Mwenyezi Mungu kusema wathalithatu, na jambo la tatu, kauluhu, katika neno lake, limraatihi, kwa mke wake. Nabii Allah Ibrahim wakati huo alikuwa amefunga safari yake yeye na bibi yake Sara. Na wakati huo bibi yake Sara alikuwa ni mzuri, na wakati huo kulikuwa na mfalme ambaye kwamba anaitwa Namrud. Ni mfalme ambaye kwamba ni mkorofi na ni mfalme ambaye kwamba ni muovu. Kila akiona bibi wa mtu au akiona mwanamke wa mtu au mtu yoyote, yeye anamtamani, na kama ako na bwana wake basi anamuua yule bwana, alafu anamchukua bibi. Mfalme alipomuona Nabii Ibrahimu anatembea au anapita, akamuita akamwambia, njoo, mimi huyu mwanamke nimempenda, ni nani kwako? Nabii Allah Ibrahim akasema, huyu ni dadangu. Hapo anasema amezungumza urongo, lakini ametumia atauria. Atauria ina maana ya kwamba huyu ni dadangu, lakini si dadangu ambapo kwamba tumezaliwa tumbo moja, bali ni dada wangu katika dini au katika Uislamu. Na tunaambiwa katika vitabu vyote kwamba sisi Waislamu wote ni ndugu. Hata kama ni bibi yako ni ndugu yako katika Uislamu. Kwa hiyo hapo Nabii Allah Ibrahim hakuzungumza urongo, lakini hivyo hivyo Nabii Allah Ibrahim akasema, walaisa yuhimmuni al-yawma illa nafsi, na leo hamna jambo lolote ambalo kwamba linanishughulisha kwangu mimi isipokuwa mimi mwenyewe ni nafsi. Hapo kila mtu ya Rabbi nafsi, kila kile ambacho kwamba umekichuma katika dunia, kila lile ambalo kwamba liovu au ni jema ambalo kwamba umelifanya hapa duniani, basi siku hiyo itakuwa mambo yatakuwa ni dhahiri. Sasa kama wewe ni mzuri au ni mwema, siku hiyo utajulikaniwa kwamba wewe ni mwema, na kama wewe ni mwovu, basi siku hiyo kitaeleweka. Lakini sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu asitujalie tuwe miongoni mwa wale watu waovu. Na Nabii Ibrahim akaendelea akasema, walakin, na lakini, itulu Musa, nendeni kwa Nabii Allahi Musa alladhi, ambaye kwamba kallamahu Allahu taklima, Mwenyezi Mungu alimzungumzisha naye, au Nabii Musa, Mwenyezi Mungu alikuwa akiongea na Mungu, alikuwa akiongea na Mwenyezi Mungu. Huyo Nabii Allahi Musa, kallamahu Allahu Musa takliman, alikuwa kwa hiyo nendeni. Wakati huo binadamu au viumbe wakati huo watakuwa hawana amani, wametoka kwa Adam wakaenda kwa Nabii Allah Ibrahim, wakaenda kwa Nabii Allah Nuh, saa hii wako kwa Musa. Je, Nabii Allah Musa atafanya nini? Fayatunahu, wataenda kwa Nabii Allah Musa, fayakuluna, watasema ya Musa, ya Nabii Allah, ishfa lana, tushufaie sisi, ila rabbika, kwa Mola wako, liyuqdhiya bainana, huenda atuhukumu kwetu sisi, kwa sababu hali ambayo kwamba tunaiona tunapata dhiki. Lakini kwa wale ambao kwamba wamefanya mema, wakati huo watakuwa wanawaangalia tu watu, hata wakitembea wakienda hivi na hivi, watakuwa kuna kivuli juu yake, watakuwa na amani, watakuwa na starehe wao. Lakini kwa wale waovu, yule ambao kwamba atasumbua kweli kweli, hakuna amani siku hiyo. Fayaqulu, basi atasema Nabii Allah Musa, lastu hunaka, hili si jambo langu mimi, inni, hakika yangu mimi, kataltu nafsan, nimeua nafsi, bighairi haqin, pasina haki yoyote, wa inni la yuhimmuni al-yawma illa nafsi, Na mimi mwenyewe hamna kitu chochote ambacho kwamba kinanishughulisha hii siku ya leo isipokuwa nafsi yangu. Huyo ni mtume anasema hivyo. Je, wewe? Anasema mimi mwenyewe nimeua nafsi. Ni sehemu gani ambayo kwamba Nabii Allah Musa ameua hiyo nafsi, au hiyo hicho kisu ambacho kwamba, au hiyo hadithi ambayo kwamba mtume Mwenyezi Mungu anawaambia maswahaba, ni ule wakati ambao kwamba Nabii Allah Musa alikuwa anatoroka kwenda mbali wakati wa Firaun laanatullahi alayhi. Alipofika sehemu akampata slave anaadhibiwa na watu siku hiyo. Alipokuwa anaadhibiwa, Nabii Allah Musa akampiga yule ambaye kwamba anamwadhibu. Alipompiga tu hapo hapo akaanguka, akawa ni mwenye kupoteza maisha. Nabii Allah Musa akakimbia katika kiswa kirefu ambacho kwamba ni kiswa cha Nabii Allah Musa na Firaun. Hapo ndo sehemu ambayo kwamba imetajwa hapa, Musa aliwahi kumuua huyo bwana. Na Nabii Allah Musa akaendelea akasema, wa inni, na hakika yangu mimi, la yuhimuni alyawma illa nafsi, hamna kitu chochote ambacho kwamba kinanishughulisha, walakin, na lakini, itulu Isa ruhallahi kalimatahu, nendeni kwa Nabii Allah Isa ambaye kwamba ni roho ya Mwenyezi Mungu. Yeye huyo Nabii Allah Isa ndio neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayatunahu, basi wataondoka akaenda. Fayakuluna, basi watasema wote kwa mara moja, atasema ya Nabii Allah Isa, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ewe mtume wetu, ishfa lana, tushufaie sisi, ila rabbika, kwa Mola wako, liyuqdhiya bainana, ili apate kutuhukumu kati yetu sisi. Basi Nabii Allah Isa wakienda kwake, fayaqulu, Nabii Allah Isa naye kuna mambo yake ambayo kwamba atasema, lastu hunaka, mimi siko huko, au mimi sio wa jambo hilo. Wa inni, na hakika yangu mimi, wa inni tukhidtu ana wa ummi ilahaini, watu walinichukua mimi na mama yangu wakanifanya ni miungu wawili, min duni llahi, pasina kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wao anasema huyu Nabii Allah Isa na mama yake ndio Mwenyezi, ndio Mungu. Kwa hiyo mimi mwenyewe hapa Mwenyezi Mungu sijui atanifanya nini, sijui akiniuliza mimi nitasema nini, kwa sababu watu wananiita mimi Mungu na mama yangu, hatujui itakuwa vipi. Wa inni, Nabii Allah Isa sasa atasema la yuhimuni al-yawma illa nafsi, hamna jambo lolote ambalo kwamba linanishughulisha hii siku ya leo isipokuwa mimi mwenyewe. Walakin Nabii Allah Isa sasa akasema, araaitum law kana li ahadikum bidha'atun faja'alaha fi kisin wa khatama 'alayha akana yasulu ila ma fil kisi hatta yafudha al-khatam. Nabii Allah Isa akawauliza sasa, mwaonaje nyinyi lao itakuwa mtu ameshika kitu akakitia katika mfuko, alafu ule mfuko akaupiga fundo akaufunga, je, ataweza kweli kukichukua hicho kitu pasi na kufungua? Fayakuluna la, watu wote watasema hapana, haiwezekani. Mtu kama akiweka kitu na akafunga lazima afungue. Kwa hiyo hii ina maana ya kwamba nawaambieni nyinyi, mimi ukweli ni mdogo na mimi sina uwezo, siwezi kuweza kufanya jambo kama hilo. Mwenyezi Mungu amenifunga mpaka anifungue au anipatie kauli ya kunifanya mimi nimshufaie nyinyi hii siku ya leo. Fayaqulu, basi atasema Nabii Allah Isa, nendeni kwa Nabii Allah Muhammad.
Au watu siku hiyo watasema twendeni kwa mtume wetu Muhammad, hamna mtume yoyote ambaye kwamba amebakia baada ya Nabii Allah Isa ni Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watu siku hiyo watasema, fayaqulu, basi atasema inna Muhammadan, hakika ya Muhammad, khutimat bihi al-anbiya'u, ndiye mwisho wa manabii. Waqad wafa al-yawma waqad ghafara Allahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kumsamehe madhambi ambayo kwamba yaliyotangulia na yale ambayo kwamba aliyoyachelewesha. Ituhu, basi nendeni. Yeye ndiye ambaye kwamba hana madhambi yule, Mwenyezi Mungu amemsamehe ma taqaddama min dhambihi wa ma ta'akhkhar, amemsamehe madhambi ambayo kwamba amepita na yale ambayo kwamba ameyachelewesha. Hata ya'adhana Allahu fayatini, basi mtume akasema watakuja kwangu mimi annasu, watu, faaqulu, basi watasema, basi mtume atasema naam, ndiyo, ana laha wa ana laha, mimi ndiye, mimi ndiye, hili ndio jambo langu, hili ndio jambo ambalo kwamba linanihusu mimi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hatta ya'dhana Allahu, hadi Mwenyezi Mungu atakapoamuru, liman yashau wa yarda, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba anayependa na kuridhia. Basi fa idha arada Allahu, mwenye mtume Mwenyezi Mungu anaendelea kusema fa idha arada Allahu, kisha Mwenyezi Mungu an yuqdiya baina khalqihi, basi Mwenyezi Mungu akitaka kuhukumu kati ya viumbe vyake, yunada almunadi, atanadi Mwenyezi Mungu subhana, atanadi mwenye kunadi, aina Muhammad, yuko wapi Muhammad wa ummatuhu, na umma zake. Fanahnu al-akhiruna al-awwaluna, sisi ndio ambao kwamba tutakuwa mwisho na sisi ndio ambao kwamba tutakuwa mwanzo hiyo siku ya Kiyama. Yani maana yake anamaanisha katika hadithi yake tukufu, akhira nasi, sisi ndio wa mwisho fi dunia, katika dunia, wa awwalahum, na wa mwanzo fil hisabi, katika hisabu, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. Ina maana sisi umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio sisi ambao kwamba tutakuwa mwanzo katika kuhesabiwa hiyo siku ya Kiyama. Faaqumu, Mtume anasema basi mimi, faaqumu ana wa ummati, basi mimi na umma zangu tutasimama. Fayufariju lumamu an tariqina, basi sisi na watu wangu, mimi na watu wangu siku hiyo tutasimama. Fanamuru, na tutatoka ghurran, hali ya kuwa tukiwa wazuri siku hiyo. Fayufari muhajjalina min athari tuhuri, tutakuwa hali ya kuwa mikono yetu itakuwa ni yenye kung'ara, itakuwa na baraka tele na itakuwa na miangaza. Je, huko kung'ara ni wapi? Ni wakati ambao kwamba umeenda kuchukua udhu, basi siku hiyo viungo vako vote vitakuwa ni vyenye kung'ara. Umma wote wa ummati Muhammad siku hiyo watakuwa ni wenye kung'ara, mikono yao, nyuso zao, kiasi cha kwamba unaosha uso wako ule kiasi ambacho kwamba unaosha ule uso wako ndo kiasi cha wewe kung'ara. Lakini wale waovu hawatakuwa na nuru siku hiyo. Ina maana hizi nuru zote zitakuwa ni za wale ambao kwamba wamefanya mambo mema. Wayaqulu lana nasu, na watasema watu wakati huo wa ummati Muhammadi, mtume wa Mwenyezi Mungu akiwa na umma wake wakiwa nyuma, wale watu wa mtume Nabii Adam, Nabii Ibrahim, Nabii Allah Lut, Nabii Allah Ismail, kila mtu atakuwa na umma zake. Basi wale watu watasema kanat hadhihi al-ummatu an takuna kulluha anbiyaa, watu watasema huu umma umekaribia wote kuwa ni manabii.
Kulingana na zile nyuso venye ambazo kwamba zinang'ara, watu watasema hawa wamekaribia wote kuwa ni manabii na nabii ni mmoja tu. Hao ni yale matendo mema au na zile udhua ambazo kwamba walikuwa wakizifanya kule duniani. Thumma ataqaddamu, kisha atakanyaga, atatangulia Mtume wa Muhammadi na atakanyaga mlango wa pepo, babi jannati, mlango wa pepo. Fa astaftihu, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atafunguliwa ule mlango wa pepo. Watu watakuwa wanaenda wapi? Wanaenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayuqalu, basi atasema mwenye kusema au atanadi mwenye kunadi hiyo siku, man hadha? Mtume akiwa kwenye mlango, mtu atauliza ni nani huyu? Fa aqulu, na mtume akasema nitajibu, ana Muhammadun Rasulullahi, mimi ni Muhammad ambaye kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayuftahu li, basi mlango utafunguliwa kwangu mimi. Faadkhulu, nami nitaingia. Mtume wa Mwenyezi Mungu ukifunguliwa ule mlango, mtume atakuwa ni mwenye kuingia. Wa akhiru lirabbi, na mtume wa Mwenyezi Mungu akiingia atakuwa ni mwenye kupomoka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sajidan, atakuwa ni mwenye kusujudu. Wa ahmaduhu bimahamida, na Mwenyezi Mungu, mtume wa Mwenyezi Mungu atamsifu Mwenyezi Mungu sifa ambazo kwamba zitakuwa bora, ambazo kwamba lam yahmaduhu biha ahadun, mtu yoyote hakuwahi kuzisifu sifa hizo kabli. Mtume anasema mtu yoyote hakuwahi kuzisifu sifa hizo kabila yangu mimi. Wala yahmaduhu ahadun biha ba'di, na wala hizo sifa hamna mtu yoyote ambazo kwamba atazihimidi baada yake yeye mtume, pasina mtu mwingine isipokuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayuqalu, kisha kutasema au Mwenyezi Mungu atasema, irfa rasaka, inua kichwa chako ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, waqul tusma, sema tunakusikiza, sema au omba, mimi nakusikia ewe mimi Mola wako nakusikia. Wasal tu'twa, naomba utapewa. Washfa tushfa, naomba na shifa, omba shifa utashifaia ewe mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa arfa ra'si, mtume akasema nitainua kichwa changu. Fa ashfa'u, kisha nitawaombea shifaa watu wangu. Liman kana fi qalbihi, kwa yoyote ambaye kwamba atakuwa katika moyo wake mithqalu sha'iratin, ana mfano wa unywele au dharratin min al-imani, au dhara yoyote au punje yoyote kutokana na imani. Mtume Mwenyezi Mungu atashifaia kwa wale ambao kwamba ana imani au kwa wale ambao kwamba kidogo ana imani, ingawa ni mtu muovu, lakini kidogo ana imani katika moyo wake. Yani anamaanisha mina al-yaqini, kutokamana na yakini, maa shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Anamaanisha yakini wote wale ambao kwamba wamepiga shahada ambao kwamba ni ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ndugu zanguni Waislamu, haya ndo mambo yote ambayo kwamba yatatokea hiyo siku, na hiyo siku sisi hatujui tutakuwa vipi, na watoto wetu watakuwa wapi, na wake zetu watakuwa wapi. Lakini siku hiyo hamna mke wala mtoto wala babako wala mamako wala rafiki yako ambaye kwamba unampenda sana. Ikhwatul Izza, hapa ndo sehemu ambapo kwamba tutakomea siku ya leo katika mada leo ambapo kwamba ni ahwalul qiyamati wa afzaiha, ambapo kwamba hii mada iko kwa kitabu cha Tanbihul Ghafilina Na siku ya kesho insha Allahu, Mungu akitujalia, tutaendelea baada ya hapa Mtume wa Mwenyezi Mungu kutushufaia sisi, ni kitu gani ambacho kwamba kitakuwa au ni kitu gani ambacho kwamba kitaendelea huko mbele. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsanahu. Wa hadha, salamu alaykum wal afwa minkum.